Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamiliana na sisi kulingana na wanadamu vile tulivyo. Ukisikia umewekewa mpangilio wewe kwamba matendo yako ya wiki mzima yaaridhiwa, yaripotiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, al-ardhu al-usbu'i. Ama kwanza al-ardhu al-yawmi, kuaridhiwa, kuripotiwa amali zako kwa kila siku ya asubuhi mpaka jua likizama, wale malaika walioingia wachukua matendo yako wapeleke kwa Mwenyezi Mungu. Waingia wengine duty ya usiku, wakati wa usiku, kipindi cha usiku, wakuandikia yale yote ulioyafanya ya usiku. Ikifika asubuhi watoka waenda kupeleka ripoti yako kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni al-ardhu al-yawmi, yani maonyesho ya kila siku, kuripotiwa amali zako kila siku mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ardhi namna hii, maonyesho namna hii yanayopelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akisema Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamuddu yadahu, anyosha mkono wake, billaili, usiku, liyatuba musian nahar, ili apate kutubia na kurudi kwake yule aliyekosea wakati wa mchana. Kama vile anamonyosha mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musian layl, ili apate kutubia na kurudi kwake yeye yule aliyekosea wakati wa usiku. Bimaana yale maonyesho ya siku, ikiwa kulikuwa na mistake yoyote hapa katikati umefanya, umeteleza kama mwanadamu hapa katikati, basi ikifika usiku rudi kwa Mola wako, ya Rabbi, mchana nilizungumza, nilisikia, nilishika, nilifanya wa hakadha. Tubia kwa Mola wako, mtake istighfar na ujute na uazimie kutorejelea tena na ujinasue katika lile kosa. Na inapofika wakati wa mchana ukikumbuka, jana usiku nilifanya makosa fulani, basi tubia wakati wa mchana, kwa sababu haya maonyesho ya al-ardhul yaumi, maonyesho ya kila siku, Mwenyezi Mungu ameyapatia nafasi akisema, mimi nanyosha mkono wangu wakati wa mchana ili atubie aliyekosea usiku, na nanyosha mkono wangu wakati wa usiku ili atubie yule aliyekosea wakati wa mchana. Kisha kuna al-ardhul usbu'i, kuna maonyesho ya wiki mzima, yani matendo yako wewe ya wiki mzima ndani ya siku 7. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Hizi ni siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya ardh za amali za waja kwake yeye, malaika huwa wakichukua zile amali zetu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoizungumza illa, sababu ya yeye kufunga Jumatatu na Alhamisi, akisema ni siku mbili ambazo amali za waja zaaridhiwa, zapelekwa, zaripotiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na napenda mimi amali yangu wakati ikiaridhiwa kwa Mwenyezi Mungu niwe katika hali ya kufunga somo. Pamoja na kuwa siku ya Jumatatu aliitolea illa nyingine ya asili akisema Jumatatu nafunga hasa kwa sababu ni siku niliyozaliwa mimi, kwa kuwa ni siku ambayo ilipatikana mazazi yangu ndani yake, na ifurahikie siku hii. Alhamisi al-ardhu al-usbu'i, amali za waja za wiki mzima huwa zikiripotiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ya wiki mzima pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipatia nafasi mara zote, namna anavyotupenda Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, kwa sababu mwanadamu huteleza, hukosea, hujisahau, hutoka katika hisia za kumkumbuka kwamba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yangu, akakosea. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akazungumza akisema, as-salawatul khams, sala tano hizi tunazoziswali, ama as-salah ila as-salah wal jum'a ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Sala mpaka sala, as-salawatul khams, umeswali asubuhi mpaka kiasi cha kufika dhuhuri, hapa katikati ukateleza. Ukija ukiswali dhuhuri hufuta yale yaliyopatikana katika masaa ya asubuhi mpaka dhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, ukateleza hapa katikati baina ya dhuhuri na alasiri, swala ya alasiri itafuta yaliyopatikana Wa hakadha mpaka kumaliza kipindi cha siku katika jumla ya sala tano. Waljumaa ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Mukaffiratun lima bainahunna, hizi zafuta makosa yaliyoko katikati hapa. Mwida mwanadamu kama yule atakapojipinda kuyaepuka na kuwa mbali na madhambi yaliyokuwa makubwa. Majtunibatil kaba'ir, bimaana al-ardhu al-usbu'i, maonyesho ya wiki mzima. Pia ripoti amali zetu zikiripotiwa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa ufahamu ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenipenda, pana mambo ambayo nikiyakariri nikiyafanya, pamoja na udhaifu nilionao, lakini asa henda ikaonyeshwa amali zangu kwa Mola wangu, na hali ya kuwa mimi ni katika wale ambao wako tohara wasafi, ambao hawakukasirikiwa na Mola wao. Kisha kuna al-ardhul as-sanawi, maonyesho kuripotiwa amali zetu za mwaka mzima. Hilo lapatikana ndani ya mwezi wa Shaaban.